Naitwa Paulo Kakwaya Shaga, ni mdogo wake na marehemu.
Nataka tu nipe background kidogo. Wewe ni ndugu, ni kaka kabisa, na bila shaka mnawasilianaga kama ndugu. Labda mara ya mwisho kuwasiliana ilikuwa ni lini?
Kwa mara ya mwisho siwezi kukumbuka kwa simu ilikuwa lini, lakini mara ya mwisho marehemu alikuwa nyumbani kwangu mwaka jana mwezi wa 11 kama tarehe 2 hivi, ambapo tulikuwa tuna sherehe ya mdogo wangu ambaye alikuwa anapata nadhiri ya umilele pamoja na daraja la ushemasi, anayetegemea kuwa padri mwezi wa 7. Kwa baada ya pale alivyoondoka, sijawahi tena kufika hapa kwake, ndo niliwiwa tu juzi siku moja kabla ya msiba wake kwamba nije kutembea nyumbani kwake. Basi kabla muda hujafika ndo nikapigiwa simu kwamba amefariki. Kwa hiyo ikabidi muda ule ule nianze safari ya kuja nyumbani kwake.
Ulikuwa umepanga wewe uje umsalimie?
Nilikuwa nimepanga nije kumsalimia kwa sababu nililala tu usiku ule nikajisikia tu kwamba nimewamisi muda kidogo. Sasa nikiwa asubuhi baada ya kuwa naendelea na shughuli zangu zingine, ndo pale ambapo nikapokea simu kutoka kwa mdogo wangu huyo huyo ambaye anategemea kupata upadrisho kwamba kuna taarifa ambazo si nzuri. Kwa hiyo nikahofia, sikujua nini kinaendelea. Akanambia inavyosemekana dada yetu hatupo naye. Na kwa hiyo nikaahirisha shughuli nilizokuwa nazifanya, ikabidi nifanye safari ya kuja nyumbani kwake. Ndo nikakuta kweli ndo kama nilivyopata taarifa za awali kwamba dada yetu ameshatutoka.
Na kwa hiyo mlienda polisi moja kwa moja ama mwili
Ya mwili, taarifa zilipatikana kupitia mhudumu mmojawapo ambaye ni wa ITV, ambaye ndio inasemekana kwamba ndo alikuwa wa kwanza kuona. Kwa hiyo sijajua kama ndo aliwataarifu polisi, polisi wakauchukua mwili wakapeleka hospitali ya Muhimbili.
na hakuna taarifa zozote labda hapa alikuwa anaishi na nani labda?
Ya kwa hapa nyumbani alikuwa anaishi na dada yetu ambaye ni tumbo moja na yeye mwenyewe marehemu, ambaye anaitwa dada Monica. Ya, ndo alikuwa akiishi naye.
Na amkujua alitoka lini mpaka alitoka lini nyumbani?
Kwa taarifa nilizozipata kwa dada, alitoka hapa siku ya Jumamosi mida sijui ya saa 5 hivi. Akasema anaenda mjini, anaenda saruni, akajiandae kwa ajili ya Jumatatu, kwamba Jumatatu ana kipindi ambayo ndo siku hii ya leo tunayozungumza.
Ambayo ni leo.
Yeah. Kwa hiyo ndo hakuweza kurudi tena, ndo mpaka taarifa zinamfikia dada hapa kwamba umauti umemkuta.
Mara nyingi akitoka lazima arudi huko nyumbani.
Ya, mara nyingi nilipopata taarifa kutoka kwa dada, akitoka ni lazima arudi. Japo anaweza akarudi amechelewa, lakini ni lazima arudi.
Kwa hiyo ratiba za mazishi mpaka sasa hivi ni Alhamisi.
Ratiba za mazishi ni kama hivyo nilivyowaambieni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu, safari ikiwa njema, basi kama tutawahi tukiondoka kesho jioni tukawahi kufika kule, basi mazishi yanaweza yakafanyika Jumatano jioni, la itakuwa Alhamisi asubuhi kama tutakuwa tumechelewa.